Toto. Karibu.
Yaani mume wangu, huku ndo daa kwenyewe ulikonileta huku? Kunitoa nyumbani kuniambia twende daa huko tuka. Ona mazingira gani yana tofauti gani na nyumbani jamani? Ona nyumba yenyewe ili choo chenyewe kilivyo jamani mume wangu. Na sijui kama nyumba yenyewe ina umeme. Eh?
Mke wangu, hapa ndo kwangu, hapa ndo nyumbani kwangu na ndo maisha yangu. Maisha ya daa ndo haya.
Ndio huku ulikokuwa unakaa. Twende da, mimi nijua da kuna magorofa kila sehemu, lami kuzuri ukikaa. Yaani mume wangu kunitoa, twende mke wangu huko tukapambana na maisha. Twende ukaone nakokaa. Mimi nikajua unakaa jumba lizuri gorofa. Ndio unakuja kuleta sehemu ya kimaskini mimi hivi kweli jamani?
Ile daa unaona kule kwenye TV, ile ni daa ya huko posta. Daa tunaishi ndio hii hapa.
Kijijini ni pauke na huko si ndio nitazidi kupauka mara mbili.
Wewe daa ni daa bwana. Twende ndani bwana mke wangu. Shida nini?
Ah, yani wewe mwanaume wewe ni kiboko kweli yani.
Sasa ndio maisha ya daa sasa. Cha ajabu nini hapa? Au tofauti nini hapa?
Tofauti mimi naiona tofauti kubwa. Huku kuna tofauti gani na ulikonitoa nyumbani?
Tofauti hapa kuna daa, huko kuna kijijini.
Nyumba yenyewe umeme haina.
Wewe asije huyu.
Choo chenyewe afadhali cha nyumbani.
Hapa ndo panga na hapa ndo utapoishi. Utaki kapande basi uende kwenu, unataka nifuate ndani. Rudi kapande basi hizi urudi kwenu kijijini.
Eti eh. Sawa, sio leo tu, itakuwa ni kila siku hii. Oh, sijali.
Ah, sawa ngoja sasa mimi niende kwa huyu bwege huyu sasa.
Yaani eti.
Kwanza sasa hivi, yani kwanza leo umenipa raha zote leo.
Lakini kwanza tutamkuta au ndio ashaenda kuzurura zurura, ameenda kukutafuta huko.
Sijui, ila mimi cha muhimu wewe tu umenifurahisha, nimefurahi.
Eti.
Leo nimeona vitu vya ajabu, nimeona vitu vingi vizuri.
Yaani wewe
Yaani ubwege toka amenileta kazi yake tu ni kutoka asubuhi kurudi jioni, bala anitembeze nishangae mji.
sasa, yaani wewe ndio inabidi sasa uwe na watu kama sisi. Na sio leo tu, itakuwa ni mwendelezo.
Kabisa. Na mimi sikuachi.
Yaani wewe ukiwa na hamu ya kutaka wewe nitafuta tu, tunatoka tunaenda.
Hata akijua mimi haijalishi, niko tayari kwa chochote.
Eti. So kwa ndio naenda huko. Naenda huko.
Ah, naenda ngoja.
Basi ndio basi ndani kwanza tupumzike au.
Ah, Nikienda kutapitiwa, afu itakongoja niende kwa ubwege kwanza nikamuone.
Utapitiwa. Haya basi nenda.
Aya, sawa. Bye. Asante.
Haya baadaye.
Ah, bye.
Haya. Nenda.
Yaani kumbe ulikuwa umekaa hapo muda wote. Ona wanaume wenye akili zao wanaojua kutoa wanawake, sio kila saa asubuhi umechafuka, kurudi jioni umechafuka misimenti, hufai hata kuangalia. Angalia, nimetolewa, nimeshangaa jiji lilivyo, nimeshangaa watu wanaendaje mjini. Sasa unanikalisha kwenye nyumba mbovu kama. Hebu nipishe kwanza nipite.
Bora akili.
Vipi kwani? Kwani sijielewe? Najielewa vizuri sana. Wewe ndio ujielewe, angalia watu wanaojielewa. Unaona mwanaume anayejielewa huko?
Yaani wewe mke wa mtu unaenda kushinda baa usiku kucha. Au tucheze asubuhi.
Yaani ungeenda na mimi, ungeshinda na mimi, tungerudi wote sasa hivi, ungenitoa auti. Unaniuliza maswali gani hayo?
Kwa unajisikia raha kabisa kwenda na mtu mwingine tofauti na mume wako.
Tena.
Wewe kuwa na adabu wewe. Mke wa mtu afu ujinga shenzi wewe.
Yaani unanipiga, yaani unavyonipiga ndo unanifukuza kabisa, ndo nakuona mwanaume wa ovyo, ufai kabisa yani. Yaani wewe nimeshakwambia sio mwanaume ambaye unanifaa mimi, sio mwanaume unaweza kuwa na mtoto kama mimi. Sasa unanipiga. Kuna wanaume wanaojua kubembelezwa, ndio maana leo nimetoka sehemu ya raha, nikija huku stress tu. Una chochote, una lolote, una nyumba unayo, nyumba hii ya kuniweka mtoto kama mimi. Wanaume wanaojua kula ndio nilotoka nao.
Mke wa mtu.
Kwa hiyo ulitakaje? Huko ndani kwako TV ipo? Hamna TV, hamna masofa. Nimetoka kuangalia TV kwa watu wenye TV, wenye vitanda vinavyoeleweka, wenye masofa, umeme, feni, chumba ukijisikia umekaa ni chumba. Sio huku kwako chumba, yani hata umeme hamna, kitanda chenyewe hakifai, ndani kwenyewe hakutamanisha hata kukaa.
Kwa kuangalia TV ndo kanga moja kama hivyo.
Ndio, kwani si hapo jirani tu mimi kuvaa kanga moja kipi kinakutisha?
Mwanamke mwana anatamaa kiasi hicho wewe.
Mimi sina tamaa. Hivyo ni vitu ambavyo mwanamke anapaswa aekewe ndani. Upo. Ungeniwekea TV, ungenitoa kijijini ushaandaa kila kitu. Leo hii ningeenda kukaa kwa jirani kuangalia TV? Nisingeenda, ningetulia ndani, lakini nyumba yenyewe umeleta haina umeme. Haina chochote ndani. Tena kwa yule kaka nimetoka, anapikia jiko la umeme, humu napikia mkaa. Saa nyingine nakoleza kuni hapo napika. Nimetoka kijijini nimekuja mjini bana nipendeze nije kufubaa. Utanisamehe kwa kweli.
Wewe tamaa itakuisha lini? Mbona una nafsi ya kulizika lakini mke wangu?
Sina tamaa mimi.
Shida nini?
Sina na nafsi ya kuridhika vizuri, ndio maana nikuvumilia kijijini, nilijua mjini umekuja kutafuta nije kuishi kwenye nyumba nzuri. Lakini leo unaleta nyumba ambayo haina umeme. Ukitaka nunua kila kitu, nitakaa humu ndani na nitatulia. La sivyo na kukimbia nitakukimbia. Kwa mimi samahani, naondoka kabisa, sitaki kabisa. Yaani unanitoa kijijini huko unakuja kunileta kwenye nyumba kama hii.
Ndio maana mke wangu sio kwa hivyo lakini mke wangu.
Tena niache kabisa. Mkeo nani? Mkeo nani? Mimi sio mke wako wewe. Ungekuwa mke wako ungenipeleka sehemu za kijanja. Kwa kuja kunileta kwenye tabu zote hizi mimi nahangaika.
Wewe
Nyumba haina umeme. Nyumba, angalia nyumba jinsi ilivyo. Haina chochote, hamna TV. Mimi sikutaki kwa kweli. Niache kabisa. Niondoke.
ndio maana nasikia mwambie sasa.
Wewe usinishike.
Usifikie uamuzi wa kwenda huko lakini mke wangu.
Niache. Kaa mbali na mimi wewe mwanaume. Huna hadhi kwanza ya kuwa na mimi. Nashukuru kwa kunitoa kijijini kunileta mjini. Nimeshapata mtu ambaye mwenye TV, mwenye masofa ndani, mwenye kila kitu. Wewe huna chochote tena kitanda niache.
Ndio maana sikia mwambie sasa.
Kulala chini sitaki.
Wewe usi hizo tamaa, mambo ya kutafuta tu mdogo mdogo yapo mke wangu.
Ni samani.
Shida nini?
Habari gani hizo?
Wewe.
Sikutaki. Niache bwana, nimekwambia mimi sikutaki.
Sikia. Oya wewe. Oya.
Usinishike.
Sio.
Niache, sikutaki.
Oya Mawenge.
Kukaa kwenye chumba chenye hakina umeme sitaki. Naomba uniache sasa.
Yaani mimi una mwenzangu demu town.